Jina naitwa Neema Daudi Mbaga, ni wakili kutoka law firm ya Rex Advocates, iko hapa maeneo ya Oyster Bay. Tumekuwa tukiwawakilisha Azam Media kwenye hii kesi dhidi ya Amos Mwamakula, na siku ya leo of course tuna furaha sana, tunamshukuru sana Mungu maana tumepata hukumu imesomwa mbele ya Mahakama Kuu na Azam apili yao imeruhusiwa, imepita. Kwa hiyo tumeshinda kesi, na kwa mantiki hiyo, maana yake yale maamuzi ambayo yalikuwa mahakama ya chini yametupiliwa mbali. Mahakama hii kuu imeona kwamba sio sahihi kusema kwamba programu ya Azam ya Vitasa ilikuwa inafanana na programu ya well, sio sahihi nikisema program, labda niseme lile wazo, lile kipindi kile cha boxing kazi kazi hazina mfanano. Mheshimiwa ame insist na ameelezea, amedadavua sana kuhusu hatimiliki ni nini na nini kinacholindwa, na kwamba kinacholindwa ni ule ubunifu ambao mtu au mwandaaji ameutengeneza, na ukiangalia vithibitisho ambavyo vilipelekwa pale mahakamani kutoka mahakama chini ambavyo vimeangaliwa mahakama hii kuu, wameweza kuona kwamba kulikuwa kuna utofauti kati ya hizi kazi mbili. Hii moja kwanza ikiwa ni Vitasa, ikiwa ni program, huyu mwingine ameandaa kazi kama kazi, lakini pia hazifanani. Yaani kuna vitu vingine viko very tunasema general. Mawazo ni kila mtu ana haki nayo, kila mtu amerithi kutoka kwa Mungu mawazo. Kwa wewe kulindwa kwenye haki miliki, kinalindwa kile kitu ambacho unasema umebuni. Nikisema natumia maneno hata ya mheshimiwa mwenyewe, alisema kwamba kila mtu anayetengeneza magari anaweza kuweka taa kwenye gari, lakini ili uweze kusema mimi taa yangu inalindwa, lazima useme labda ya kwako ina mikato fulani, ina swaga fulani ya tofauti ambayo ni unique. Kwa hiyo kwa sababu hizo mahakama imesema kwamba rufaa yetu imepita. Hivyo basi nadhani tutegemee kuona programu yetu ya Vitasa ikiendelea, na unajua mabondia waendelee na kazi, na sisi tutakuwepo kuendelea kusupport mteja wetu mpaka hapo mbeleni. Yes, please.
Mmefanikiwa kushinda kesi, mna mpango gani na ambaye aliwashtaki labda kwa mara moja nyingine?
Ndiyo. Kiprocedure, rufaa yetu imeruhusiwa na gharama, kwa in the sense kwamba baada ya hapa lazima tutaenda kudai gharama za kuendesha shauri hili, ila kama nitatoa information ambayo nimeruhusiwa kutoa na mteja, najua mteja wetu ana interest ya kufungua madai dhidi ya Bwana Amos Mwamakula, lakini hizo kwa sasa ni internal affairs, maana kumbukeni jamani, masuala haya ya civil haya ni private matters. Kwa hiyo mpaka pale ambapo ofisi yetu ya mawakili itakaa chini, senior wetu Dr. Alex Nguma, na timu yetu ilikuwa ni kubwa, kina Obeid, wakishakaa tukikaa tukadiscuss, tukamshauri mteja wetu vizuri, tutajua how to move forward na hiyo. Ila sisi tuna understand kabisa kwamba mteja wetu angependa kufungua madai ya dhidi ya Bwana Amos, kwa sababu of course nyie ni watu wa media, mengi yamesemwa, mengi yameongelekwa. Sisi tuna classify kama masuala ya defamation, ila hilo subirini kwanza, mtalifahamu baada ya mazungumzo yakikaa vizuri, tukishajua mtajua. Yes please.
Mteja wenu mpaka sasa hivi baada ya kushinda kesi, je, anaruhusiwa sasa kuendelea na kile alichokuwa anaendelea nacho?
Yes, kwa principle ndio inavyokuwa hivyo, kwa sababu kati ya order ambazo zilikuwa zimetolewa mahakama ya chini ilikuwa ni kuweka stop order, tuseme injunction, ili hii case, ili ile program ya Vitasa isiweze kuendelea. Sasa kwa sababu yale maamuzi yamekuwa revised, maanake hiyo injunction order pia inafanyaje? Inaondoka. Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba tutaanza sasa kuiona Vitasa, alafu cha msingi tu tunaomba ubunifu, yani tutegemee ubunifu zaidi pia kutoka kwa Azam ili hatimiliki yao iendelee kulindwa for muda unavyozidi kwenda. Yes.
Kuna hatua gani za kisheria labda mmezichukua kuhakikisha mnalinda hichi ambacho mmekipambania kwa hivi karibuni, yani?
Isitokee kama hichi ambacho kimetokea sasa kwa Amos na wadau wengine wa ngumi wajue kwamba hii idea ni ya Azam TV na ni mali ya Azam na wao ndio watakuwa wanaifanya na italindwa kuwa ya kwao.
So ukiangalia vizuri tayari Azam Media wana copyright certificate kwa ajili ya program ya Vitasa. Kwa hiyo in the sense kwamba Azam wao kwenye ule ubunifu wao, kwa mfano kati ya vitu ambavyo vilitokea mahakamani, utaona kwamba the way namna ambavyo interviews zimefanyika, namna watu ambao wameitwa kwa ajili ya kufanya interview, maeneo ambayo Azam imeweza kwenda na kadhalika, zilikuwa zina ubunifu wake unique. Kwa hapa tulivyo tu, Azam tayari wako protected kwenye hiyo fact, yani tayari wanalindwa kwa sababu wana copyright certificate. Sasa labda kama niweza kufafanua kidogo, tunatakiwa kutambua kwamba vitu ambavyo ni generic, kwa mfano mkiwa mnaangalia mpira kwa mfano, mtaona kwamba kuna vitu ambavyo ni vinaonekanika, interviews zitafanyika, sijui wote wanakimbia kwenye uwanja, wote wanavaa jezi, lakini kitu cha muhimu ambacho watu wote wanatakiwa watambue ni kwamba wewe unachoenda kulinda ni kile utofauti. Kwa hata mtu ambaye baadaye atakuja kuleta issue, kesi yoyote, hakikisha unapeleka mahakamani, una challenge ubunifu, sio una challenge kitu ambacho ni obvious. Anyone sasa hivi akija mtu mwingine anataka kufungua, anataka ku broadcast tuseme boxing, na yeye pia atafanya interview, tutasema sifungue. Hivi ni vitu ambavyo viko open to the industry, lakini namna unavyoenda kuifanya is what matters. Hicho ndicho ambacho kinafanyaje, kinalindwa, na tayari Azam wana license ya COSOTA, kwao wanalindwa moving forward. From the beginning walikuwa wanalindwa, na kwa kuendelea bado wataendelea kufanyaje, kulindwa.
Sawa, sasa kuna imepita kipindi ambacho Azam walikuwa hawarushi na mabondia walikuwa wanalalamika na hasara ambayo ilipatikana kwa mabondia kutopata mapambano, kutopata pesa na Azam wao kutoweza kuonyesha, kutopata pesa. Nini kinafanyika na wewe nyinyi kwa kama mteja wenu mnamlinda vipi na mtatoa fidia gani, na pia kama Mtanzania binafsi wewe unawapa kauli gani mabondia na Watanzania wenzako kwenye hili ambalo limetokea?
Okay, so nachoweza kusema kwa sasa ambacho naomba ni tu tuweze kuweka sehemu tuelewane. Kama nilivyojibu mara ya kwanza dhidi ya Amos, hizi lazima kwanza zipitie internal discussions. Tuangalie, je, recovery procedure ambayo tutaamua kuichukua ni ipi. Kwa hiyo haitakuwa proper nikitamkia hapa sasa hivi mbele, ila tu nyie kaeni chonjo, mtaona kitakachodhidi. Ila kitu ambacho ni sure by profession lazima kitafanyika, kwa sababu ya pili imetoka kwa with costs zile sisi tunaruhusiwa kudai ya kazi ambayo imefanyika na kadhalika, basi hiyo lazima tutaipeleka mahakamani, not an issue. Lakini sasa hii private hii, whether Azam ataenda kulodge kesi, whether ataenda kufanya nini na nini, vitegemeni, ila subirini kujua zaidi. Acheni kwanza tuyajenge.
Kwa hiyo mabondia wakae mkao sawa, vitasa vinarudi.
Na pia kukuongezea hapo, maana yake ni rasmi, kwa kumalizia, ni rasmi mabondia wakati wa kula na rasmi Azam sasa kurudisha tena ngumi.
Mabondia wakae mkao wa kula. Tupe neno, tupe neno.
Kwa kweli kutokana na judgment ambayo imetoka, Azam wamekuwa declared kwamba hawaja infringe copyright ya mtu, hawajaingilia hati miliki ya mtu yoyote, na kwa sababu